Wajasiriamali, ujasiriamali ni njia ya mafanikio. Tumewafikia. Habari ndugu zangu, kwa jina naitwa Maria Tabu kutoka Director Mtamani TV Choigoda. Leo niko wilaya ya Kinondoni, eneo moja linaitwa Tandale Muhalitani. Tandale Muhalitani, niko na mjasiriamali wa nguvu hapa. Nisimalize uhondo, wacha nimkaribishe ajitambulishe yeye ni nani na anafanya shughuli gani. Karibu.
Mimi naitwa Flora Nyarusi au Mama Fatuma. Maarufu wangu ni Mama Fatuma, ni mjasiriamali.
Ndugu zangu, baada ya kumfahamu mjasiriamali wetu Mama Fatuma, jina maarufu na shughuli anazozifanya, lakini ametuacha katikati, anasema yeye ni mjasiriamali. Tungependa kujua Mama Fatuma, unafanya ujasiriamali gani?
Ujasiriamali wangu ni kwanza na kizimba cha maji, pili nakaanga miogo asubuhi, nikimaliza miogo naweka meza hapo, naweka ndizi au matunda, kila aina ya tunda mimi nauza.
Kwanza nikupongeze Mama Fatuma kwa kila hatua ambayo umeichukua, kwa sababu mafanikio ni hatua. Kadri unavyopiga hatua ndogo kwenda hatua kubwa, ndivyo unavyoyaita mafanikio. Na moja ya funguo za mafanikio ni kuwa na vyanzo vingi vya mapato. Katika hili kwanza nikupongeze, kwa sababu hata wahenga walisema ukilima shamba usipande zao moja, kwa maana hili likileta tabu, hili linakuinua, hiki kisumbua, hiki kinakuinua kuweza kufanya mambo yaende vizuri zaidi. Napata swali katika maelezo yako, unawezaje kuzifanya shughuli zote hizi na zikapata mafanikio?
Kwanza kizimba nafungua saa 11 asubuhi, ina maana usiku nafunga kutokana na usalama. Nikifungua saa 11 asubuhi, kuna binti yangu ambaye namuomba nisaidie kabla hajaenda shule. Shule anaondoka saa 12. Mimi hapo nikiwa naandaa kachumbari na kumenya miogo na kuandaa sehemu yangu ya biashara. Nikishaandaa sehemu yangu ya biashara, yeye anaenda kazi, anaenda shule, mimi naendelea kuuza miogo huku nauza maji kwa sababu siko mbali na eneo la kazi. Nikishamaliza miogo muda wa saa 7 nasafisha vyombo vyangu, narudisha ndani. Natoa meza ya matunda, nayaosha matunda, nayaweka vizuri tayari kwa kuuza matunda, huku naendelea kuuza maji. Jioni inapofika saa 10, binti yangu amerudi, naenda kuchukua miogo, narudi. Naendelea na kuuza matunda yangu mpaka saa 5 usiku.
Ndugu zangu, baada ya kupata maelezo mazuri na ya kutosha kutoka kwa Mama Fatuma, namna anavyoutumia vizuri muda wake, ametukumbusha kwenye maisha kunahitaji nidhamu. Nidhamu ya muda, nidhamu ya kile unachokifanya na nidhamu ya pesa ile unayopata unaitumiaje. Sasa Mama Fatuma, naamini katika harakati hizi yako mafanikio umeyapata, yawe makubwa ama madogo. Kwako ni mafanikio gani umeweza kuyapata ama kuyafikia?
Asante kwa swali lako. Kutokana na biashara tunayofanya, kwanza faida ambayo naipata ni kuwasomesha watoto, tunasaidiana mimi na mume wangu. Pili, tumenunua kiwanja Mbezi, sehemu ya kwa Msuguri. Tatu, tunamudu maisha ya hapa mjini ya kulipa kodi vyumba vyote viwili na kuhusu mavazi ya watoto na kula kwa kawaida.
Ndugu zangu, leo naendelea kupata raha sana nikiwa nazungumza na mjasiriamali Mama Fatuma. Kwa kweli tunapata vitu vingi sana ambavyo na nyie pia mnakwenda kujifunza. Ametueleza mafanikio ambayo ameyapata, ameyafikia. Umeona? Sasa swali linakuja, umewezawezaje kufanya ama kuyapata mafanikio haya? Njia zipi zimeweza kufanyika? Hasa katika kile kipengele cha nidhamu ya fedha, kwako wewe kimefanya kazi gani?
Kwa kipato ninachokipata hapa, si kwamba napata faida kubwa, la hasha. Ila ninavyomaliza biashara zangu, napiga hesabu zangu za mapato na matumizi.
Nikishapata hapo inanilazimu, sio kwamba inatosha au matumizi inatosha na inabaki, la hasha, ila nalazimisha. Ina maana nimeshajiwekea kila siku, hata kama nimepata kidogo lazima niweke kiasi kadhaa kwa kuweka akiba yangu benki NMB. Si kwamba ila inatosha, hapana, ila nalazimika kuweka ile hela ili nije nifanye malengo yangu mengine baadaye.
Ndugu zangu, tumepata funzo kubwa kutoka kwa mjasiriamali wetu. Anasema yeye si kwamba anapata kingi ama kinatosha, ila anachokifanya ni utaratibu wa kawaida wa yeye kujiwekea akiba. Biashara bila daftari hupotea bila habari. Yeye akishafanya biashara yake, anapiga hesabu zake, anatoa mtaji wake, anaangalia faida yake, anachukua utaratibu aliojiwekea, anahifadhi, kisha anapeleka kutunza benki. Ndio maana anaweza kufanya haya ambayo ametueleza. Yaani baada ya haya uliyoyafanya, je, una mipango gani? Mna mipango gani mikubwa kuhakikisha mnafanya kibiashara? Una mipango gani kimaisha? Una mipango gani?
Malengo nilionayo kwa baadaye, kwanza kabisa kile kiwanja ambacho ninacho nijenge ili tuepukane na adha ya kupanga, mambo ya kulipa kodi. Halafu nikishamaliza hapo, napenda biashara yangu ikitanuka, ambayo biashara nimeiweka kichwani kwangu ni duka la vipodozi.
Tukupongeze na kukuombea kwa Mungu Mama Fatuma, malengo yako, mipango yako iende kutimia kwa haraka. Na turudi kwenye upande wa changamoto. Kwako changamoto unazokutana nazo ni zipi? Unakabiliana nazo vipi?
Upande wa changamoto katika biashara zangu zote kiujumla, kwanza upande wa maji, wateja wanamwaga sana maji, na maana mwingine anaweza kaja na ndoo na sponji na sabuni kuja kuosha hapo hapo, hawaelewi kama mita inaenda. Ukiwauliza wanajibu wanavyotaka. Upande wa maji. Upande wa miogo, kiukweli mafuta yamepanda bei, tunaumia pamoja na kuni, lakini ndio tunafata umbali mrefu, faida ni ndogo, lakini ndio hivyo tunafanya biashara ili tupate kujikimu katika maisha yetu. Na katika matunda, soko la Mabibo halina bei maalum. Unaweza ukaenda leo chungwa 100, kesho ukaambiwa 200, na ukishachukua kule, ukishaandaa vizuri, ukishaleta huku mitaani, wateja wanakuwa hakuna. Ina maana wanabisha bei kutokana na sehemu yenyewe tunaoishi.
Baada ya kuzisikia changamoto kutoka kwa Mama Fatuma juu ya biashara yake, biashara zake anazozifanya na namna anavyokabiliana nazo, wewe unashindwa nini? Changamoto ndiyo fursa ya mafanikio. Pambana, zivuke kwenda kwenye mafanikio. Sasa turudi kwenye upande wa ushauri.
Ushauri wangu ni kuwa wanawake wenzangu Tanzania nzima, tusiogope changamoto. Hizi ni changamoto ndogo ndogo tu za maisha. Ila ushauri kwa wanawake wenzangu, tufanye biashara, tusiwe magolikipa, kwa sababu yule mwanaume, mimi nina mwanaume na mume wangu, lakini yeye ni binadamu, siku yote anaweza akakosa, na we kile unachopata mkasaidiana kimaisha. Ushauri, hata karanga, hata kama una hela ndogo, anza msingi wa karanga na ubuyu, mwisho unaendelea na biashara zingine, kwa sababu mimi mwenyewe nilianza na kukaanga karanga pamoja na kuuza bidhaa ndogo ndogo, na ndio maana mpaka leo niko hapa.
Una watu wa kuwashukuru ama taasisi ama vyovyote vile inavyoonekana kwa upande wako, nani amekuwa sehemu ya maisha yako unaweza kutoa shukrani zake?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kunipa uhai na kuniwezesha kuwa mzima hadi dakika hii na mwenye nguvu wa kufanya biashara. Pili kabisa nawashukuru wazazi wangu. Tatu, namshukuru mume wangu kwa kuniruhusu nifanye biashara, maana si rahisi, kuna wengine wanazuia. Nne, nawashukuru wanangu kwa utulivu wao na kunipa support katika biashara yangu. Tano, nawashukuru viongozi wangu wa serikali za mitaa kwa sababu hawanibuguzi kwa kitu chochote na naishi nao vizuri.
Akiwepo mwenyekiti Sudi Makamba pamoja na wajumbe wake. Na sita, nawashukuru wateja wangu wote wa Mwalitani, nawakaribisha sana wa Mwalitani kuhusu biashara zangu, kila aina ya biashara kama miogo, maji na hata matunda matunda. Nawakaribisha sana na nawapenda sana kwa moyo wao. Namshukuru sana Director Mtamani TV kwa kuja kunitembelea na kwa kuniona hapa nilipo na kwa kuniona nafaa kwa maongezi mimi baina na yeye. Nawashukuru sana kwa yote.
Ndugu zangu, popote pale ulipo, maisha ni vita, maisha ni mapambano. Yakikupiga kofi, wewe yapige ngumi. Yakikupiga teke, beba jiwe yapige. Muda sio rafiki. Naitwa Maria Tabu kutoka Director Mtamani TV. Tukutane wakati ujao.
Director Mtamani Choigoda.
Wajasiriamali, popote pale ulipo, tuwasiliane kwa namba hizo, tutakufikia.